Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye kipindi ambacho huwa tunakaa na watu wetu ambao tunawapenda, kuwaheshimu na kuwaadmire ili tuwasikilize stori zao. Mimi nadhani ndo na enjoy zaidi kwa sababu mimi ndo ambaye nauliza maswali. Popote pale ulipo, tunakushukuru kwa kujiunga na sisi. Karibu kwenye Salama na Masoud Kipanya. Mambo, assalamu alaikum.
Poa, sure. Wa alaikum salam.
Mzima?
Mimi Mantahof, niko vizuri.
Aha. Nataka nianze kwa kuelezea kitu kidogo ambacho nimejifunza kama miezi miwili iliyopita.
Mm. Mhm.
Nikutana na jirani yangu ambaye nilikuwa naishi naye kama miaka 6-7.
Mm.
Akawa ananiuliza naendeleaje, nice guy.
Mm.
And then katika maongezi yetu akanambia, bana, unamkumbuka fulani? Nikaambia hapana. Akanionyesha picha yake. Nikaambia yeye namkumbuka. Akanambia amejiua.
Oh.
Ehe.
Ni mtu ambaye ulikuwa unafahamiana naye,
Sifahamiani naye, yani namjua, si kwamba huyu ni yeye.
unamjua? Okay. Eh,
Akanambia Salama, swala la mental health ni kubwa sana, lakini hatuzungumzii.
mm, yeah.
Na mimi na rafiki zangu baada hili kutokea, tumeamua kujitengenezea kama kikundi kwa sisi ambao tuna umri mmoja na pengine wadogo zetu.
Mm, mhm,
Kama tuna uwezo wa kwenda bar, tunanunua pombe usiku kucha, lakini mshikaji wako akupigia simu akwambia naomba 200,000, una sita au inakukera, nadhani sio jambo la busara.
mm, mm, mm,
Sisi inabidi tusaidiane, because mtu anapokuomba 200,000, ukimpa haimsaidii tu yeye, inamsaidia yeye na familia yake na watu kama hao.
mm.
Kama kijana, unadhani tumejiandaa vizuri na kesho yetu, wengi wetu?
Hilo sasa swali.
Ndiyo.
Sisi tuna tatizo moja kubwa sana. Sisi huku kwa mfano, kwa sisi kurudi nyuma kwa maana ya wazazi wetu, unajua kwa sisi hatujafundishwa sana kuweka akiba, na kuna sababu pia. Unajua kuweka nacho uwe nacho cha kutumia na cha ziada uweke. Unajua mi mara nyingi huwa naangalia nchi zetu za Kiafrika, mishahara ni midogo sana. Yaani ukipewa hela wewe uitumie hiyo hiyo alafu na hiyo hiyo uweke, mara nyingi huwa inakuwa mtihani. Kwa hiyo mfumo huu wa kuwekewa fedha unakuwa ni mzuri, ingawa hata kwa mtu ambaye hajaajiriwa bado ukiongea na mifuko hii ya hifadhi ya jamii inampokea mpaka mfanyabiashara wa machungwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapo kuna shule inabidi itolewe sana kwamba wafanyakazi ambao wameajiriwa wanaweza wanawekewa akiba kutokana na ile hela yao. Na mtu mmoja mmoja, as long as unajihangaisha, hata kama unalima, ule mifuko ya hifadhi ya jamii wanakuruhusu wewe kusema unaweza ukaleta shilingi ngapi, kwa sababu kuweka wewe mwenyewe na njaa hizi tulizokuwa nazo ni mtihani. Kwa hiyo bado ule mfuko unasaidia, kwa sababu ile hela huwezi kuichukua kindezindezi. Umeona? Sasa elimu hiyo ya kujiandaa, kuweka kwa watu ambao wameajiriwa inawezekana, lakini kwa watu tunaojiwekea wenyewe. Njia ya pili inakuwa sasa ya kuweka, lakini sio kuweka fedha, ni kufanya vitu ambavyo vitatengeneza fedha huku tunakokwenda, kwa maana ya kwamba tunazungumzia sasa, ukipata bahati ya kupata watu wakakufundisha kuhusu uwekezaji, umenielewa eh? Yaani kwa maana ya kwamba mi napata hela, lakini katika hela nayopata nataka niweke fedha sehemu ambayo nitakuja, yani mwisho wa siku itakuwa ni kitu biashara kubwa. Na kwenyewe nako kumegawanyika. Unaweza kufanya biashara wewe mwenyewe ama ukaanza kununua hisa katika mifumo yetu hii ya soko la hisa.
Umeona eh? Tena hivi hivi kiwepesi wepesi tu unachukua, unasikia hisa hii inauza shilingi 1500, unapata brokers wazuri wale watu ambao wanajua ile mifumo, wanakuelekeza bwana, hapa hii safi, hii inazingua. Kwa hiyo kote kule unajifunza kuweka. Tena huwa ni hela ndogo ndogo sana, lakini hela ambazo zinazunguka. Unakuta kila baada ya mwaka au kila baada ya muda fulani mnaambiwa kuhusu mwenendo wa uwekezaji uliofanya kwenye taasisi husika. Sometimes unakuta wanatoa dividend, yani gawio lile unaweza ukalichunia likawa linazunguka linajaa. Kwa hiyo pia ile ni njia nzuri. Kwa hiyo siku hizi kuna njia nyingi sana zimewekwa mpaka kununua hizi bonds, hati fungani ambazo nenyewe unakuta za miaka 5, miaka 10, umenipata? Kwa unachukua, unaweza kuna benki moja sitoitaja imefungua hapa sasa hivi na kila mara huwa inafanya hivyo. Unanunua, wanaanzia 500,000, unaweza ukanunua zile. Kwa hiyo kuweka, maana kesho inafanywa kwa utaratibu huo, ima kwa kutumia mashirika ambayo yametuajiri, yanatukata, yanapeleka, ingawa wengine hawapeleki shuba miti, au kwa kuwekeza kwenye biashara we mwenyewe, ingawa mara nyingi biashara inahitaji sana uangalizi, yani uwepo pale. Sasa kama umeajiriwa inakuwa ngumu, kwa unakuta uwepesi mwingine ni kuwekeza kwenye mifumo ambayo unaweza ukanunua hisa ama ukanunua bonds, hela yako unakuja kuikuta.
Okay. Sasa hiyo elimu tunaipataje?
Swali zuri sana. Serikali umeelewa eh? Kuna siku nilimwambia mtu, twende mjini ukanionyeshe serikali iko wapi. Vyombo vya habari, yani Salama, wewe hapo una nafasi kubwa, mimi nina nafasi kubwa sana. Yani sisi tunatakiwa tuwaletee wasikilizaji wetu, watazamaji wetu mambo kama unaona hichi nilichokisema, kuna mtu naamini tumemwamsha. Umenielewa eh? Kwa sababu wote tunajua kuna namna ukifika pale ukibahatika kufika 70, 75, 80, alafu kushoto kweusi, kulia kweusi, unaongea peke yako. Umeelewa eh? Sababu huna nguvu za kufanya mishe yoyote. Umeelewa? Kuona kwenyewe huoni vizuri. Umenipata? Kutoka ukisema uanze kutembea unaweza kujikuta unagongwa na magari. Kwa hiyo unakuta unakuwa mtegemezi. Sasa pale usipokuwa na kitu unakuwa mtihani. Kwa hiyo elimu ni kupitia mifumo kama hii. Yaani vipindi vyetu vya TV, vya redio, social media, kila anayejua kitu akiseme kitu. Umeelewa? Yaani hizi fursa nyingi ukizisikia hapo kuna uwekezaji, nenda. Kwa sababu mimi kuna wakati niliwahi pia kujuta. Kuna mifumo fulani nilishiriki kuianzisha. Umeelewa? Kwa sababu mimi wananitumia sana kutengeneza michoro kwa ajili ya kuweka vielelezo kwenye issues mbalimbali. Kuna taasisi ambayo na yenyewe pia sitoitaja ilikuwa imeanzisha utaratibu. Wakati naanzisha utaratibu, bei ya kununua mfano wa hisa kwa wakati huo, my friend, ilikuwa ni chini mno. Lakini miaka nimekuja kuangalia miaka sijui 10, 10 na ngapi baadaye, 10 na tena miaka mingi, karibu miaka max hivi inafika miaka 20. Yaani kama ningekuwa nimenunua, my friend, ningekuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo elimu utaipata, kuna watu ambao wanapata, lakini sasa bana mie ya inihusu bana, hii ya watu fulani, hapana, inakuhusu kwa sababu huwezi kujua utaishi kwa muda gani na hatujui mbele itakuwaje.
Okay. Sasa hapo hapo umenijibu, nimependa jinsi ambavyo umenijibu. Kwamba sisi ndio ambao tunatakiwa tufanye tuwaambie ndugu zetu ambao kwa kiasi kikubwa wanatuamini, wanatusikiliza, wanatuangalia.
Yes.
Kuna issue za scam. Sawa eh?
Wapigaji.
Ehe, ambazo zipo duniani kote.
Yes.
Au sio? Unaweza ukaaminishwa jambo, ukaenda ukachukua akiba yako yote ukaenda ukaweka pale. Alafu baada ya miaka miwili mitatu unaambiwa bwana hamna kitu hapa. Au sio?
Yeah.
Nafikiri hiyo pia ishawahi kutokea kwa wazazi. Mimi growing up nakumbuka kuwa kuna kashfa kama hizo. Mama yangu ameenda kuweka hela sijui sehemu gani, baadaye wakaambiwa kwamba bwana hiyo ilikuwa sijui nini hewa, enzi hizo walikuwa wanaita hivyo. Sasa mtu anajuaje kwamba hii ni genuine, hii sio genuine?
Ni muhimu sana kutumia ni kama madalali, brokers, watu ambao wanakaa katikati yako wewe unayetoa fedha, mwekezaji, na taasisi ambayo inafanya ile shughuli. Hawa ndio kama au financial consultants, tunaelewa, ambapo kuna watu ambao wamesomea, wanajua hivi vitu.
Consultant.
Kwa hiyo nikija kwenye swala la tunajuaje, ni muhimu sana. Kitu cha kwanza, Lazima utafute taarifa ili upate maarifa, kwa sababu taarifa ndio maana taarifa ni kitu ambacho ulikuwa huna, unapewa, unapata kujua. Maarifa ni kujua. Sasa wewe unampataje mchumba? Kwanza tuanzie hapo. Hivi unaenda tu njoo njoo njoo. Hapana. Mara ngapi tunakaa tunafukuzia, tunasikilizia, tunaangalia, tunakwenda vipi tena. Huko nyuma ilikuwa unauliza ukoo wenu, unawaangalia ukoo ule umekaaje, umeelewa ile? Baba yule vipi? Hao bana wana ukichaa hawa. Kila kizazi cha saba anatokea kichaa. Sasa hiki ni cha saba, hatujui kama atakuwa ni yule mkeo mtarajiwa au nani. Kule ndio kupata taarifa. Sasa wewe unapokwenda kutafuta mchumba unapata taarifa, unapekua. Kwa nini unapotaka kwenda kuwekeza usitafute taarifa? Kwa hiyo unapunguza sana zile athari au hatari za kuingia kwenye machaka. Sasa huku kwetu chini, huku Uswahilini huku, watu wanapigwa sana kwa sababu watu hawahangaiki kutafuta taarifa. Unajua mtu anachukua taarifa kutoka kijiweni tu, kwa sababu ile taarifa lazima unayopewa ya kwanza unaichuja, ya pili unaichuja, yani unakwenda unakwenda mpaka unapata watu. Kwa hiyo lazima utafute taarifa, kwa sababu hiyo ni hela yako, unakwenda kuwekeza sehemu. Usiende tu kibubusa bubusa, kwa sababu kina mama wote wanaenda. Umeona eh? Sababu kuna wakati wanapata, kuna wakati wanakosa.
Okay. Very well. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi baba yangu amezaliwa Lindi, sawa. Mama yangu amezaliwa Bagamoyo, lakini navyoambiwa hata washua wenyewe asili yao kimtindo pia kama sio Lindi, kama wahamiaji. Sasa kuna sehemu mbili nilitajiwa, afu kama zinankanganya hivi. Moja kama niliambiwa sasa mambo ya uhamiaji yani inakuwa vipi, lakini moja kimtindo kama mwanzo nyuma, kwa sababu of course sisi wote mwisho wa siku ni matokeo ya kuhamahama, lakini kuna uwezekano wa Mozambiki, lakini pia kuna wakati nishai kutajiwa Kigoma.
Hapana. Mhm.
Umeona?
Mm.
Tuyaacha. Kwa upande wa bi mkubwa, wao ndio nafahamu kabisa kwamba baba yao tu, sawa, yani babu yake mama yangu aliuchapa mwendo kwa mguu kutoka Iringa, alikuja yeye na ndugu yake, wakaja wakatokelezea mitaa ya Pwani. Umeona?
Mm.
Pale akaoa, umeona? Tena kwa kwenye nafikiri kulikuwa kuna nasaba ya Uzanzibari pia. Akaoa pale mara akatokea bi mkubwa.
Mm.
Alafu mimi nikazaliwa Dar es Salaam.
Okay.
Sasa watoto wangu sijui watakuja kujielezea vipi.
Watoto wako wataanzia pale ulipoishia hapo Yes.
Nilipoishia wataendelea sawa sawa.
Una wangapi?
Na watoto wengi sana. Na watoto 8.
Mashallah. Wa kwanza ndo alikuwa Malcolm.
Malcolm.
Okay.
Yes.
Alikuwa na miaka mingapi?
Malcolm, kwa sababu Malcolm ni wa tena, tatizo hilo nalo la kusahau, sio kusahau, yani ya kutojua, kwa sababu kuna kusahau uliambiwa. Asa mimi katika watu wangu nakumbuka birthday ya mtoto mmoja kwa sababu ni Mei Mosi.
Oh.
Kwa hiyo ikifika Mei Mosi naambia, wewe hii sikukuu yako hiyo. Lakini walio wengi yani napata navuta navuta, alafu sometimes nayayusha. Yes. Kwa hiyo Malcolm, kwa sababu Malcolm hii Malcolm alizaliwa 2000 au 2001. Uelewe, sio kwa sababu ya labda Masudi anaanza kuzeeka, yani sijui, lakini nahisi kama si kila kitu ni cha msingi.
Don't worry. Nitakusaidia.
Asante, nashukuru.
Kuna video nilikuwa nimeiona ya Marekani mtaani. Unajua zile video za mtaani zile za kuchekesha chekesha. Mtu na mke wake na watoto wao wawili. Yule mzee hajui lolote kuhusu wale watoto wake. Hajui wako darasa la ngapi.
I say.
Sawa, eh? Hajui walizaliwa lini. Yani hajui kitu chochote. Na yani mwisho wa video ni kwamba sio kwamba yule mzee hawapendi watoto wake.
Hapana, na sio kwamba hana akili, kwa sababu nataka mtutoe kwenye kundi la watu wasiokuwa na akili.
Cheka ulivyopenda hapo.
Sio kwamba hatuna akili.
Sasa imagine, nataka nijue upande wa pili wa wake zako sasa. Wao wanalichukuliaje swala la kwamba wewe hukumbuki birthday za watoto wako?
Hizo za kwao zenye shida.
Lakini kinachonisaidia nimegundua sasa hivi nafanya ujanja mmoja.
Masudi, you have a smartphone, man.
Hizi nida, acha hata hizi nida hizi zinasaidia sana sababu unaita nida yake. Ukiita nida yake, tarakimu za kwanza zinaanza tarehe, mwezi, mwaka. Kuna ngoma moja juzi kati hapa nilisave, yani nikaonekana genius. Unakumbuka? Unaelewa? Yeah, kwa hiyo wananielewa na wanakijua kichwa changu, na wakati mwingine wananionea huruma. Unajua you cannot be the jack of all trades, unajua eh? Kwa hiyo sio issue. Nimefanikiwa kuifanya ikawa sio issue.
Hongera sana kwa sababu wanawake especially wa siku hizi, yani mtu usahau birthday yake au usahau birthday ya mtoto au usahau lini mlikutana Masudi, anniversary I say.
Yeah. Nafikiri tungeenda kwenye issue nyingine za kiuchumi, usiende kwenye anniversary, tuende kwenye issue nyingine ambazo nadhani bado Salama una issues nyingi sana hujazikava hapo, ambazo ni msingi na ambazo zinatengeneza mwelekeo wa nchi.
Sawa.
Anniversary
Ushawahi kusherehekea lakini ile ya kukumbushwa kwamba bwana ni leo.
inakuwa ishapita. Yeah.
Kwa hiyo mna rewind, eh?
Amna, kwa sababu nafanya kwamba nini, why
Why is it important?
unajidai kuhusu anniversary? Kuna vitu unaweza ukavitengeneza, sifikishwi huko, lakini yani Masudi tunamjua. Yeah.
Okay. Nataka turudi kwa wazazi wako. Bado wapo?
Bi mkubwa yupo. Mshua alifariki huu mwaka gani?
Huu mwaka 2022.
Huu mwaka 2022. Mshua alifariki mwaka huu, yani ile siku ya Eid. Kwa sababu nakumbuka ni Eid. Yes. Tumemaliza Ramadhani vizuri kabisa, maana alikuwa anakaa Kijitonyama. Kwa hiyo wadogo zangu wanakaa Kijitonyama. Na bi mkubwa ambaye pia na mimi amenilea. Hawakai, hayuko pamoja na Mshua, walitengana wakati mimi sikumbuki, yani sina kumbukumbu ya kuwaona baba na mama wakiwa pamoja. Kwa hiyo ina maana ni miaka 3 4 pale. Kwa hiyo Mshua alikuwa anakaa Kijitonyama. Sasa imefika hiyo na nataka asubuhi nimeamka, nishaoga na kwenda kusali Eid, ndo naambiwa sasa na yeye umri alishafika 92 93.
Okay.
Kwa hiyo bi mkubwa yupo.
Kwanza Mwenyezi Mungu amrehemu na pole sana.
Asante.
Alikuwa mtu wa aina gani? Wale madingi wanataka usome sana au alikuwa tu supportive kwamba bwana jamaa anataka kuchora, mwache aendelee?
Hakuwa na mambo hayo ya sukuma sijui nini. Of course, yani kama mzazi wa kawaida, kwa maana ya kwamba kama uko shule nenda shule, si ndio? Lakini mtu ambaye alikuwa hakuwa na time, yani hakuwa msumbufu. Na sana sana ukitaka support, ukitaka kufanya jambo fulani, kama anaweza alikuwa anakusukuma.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unaishi naye au kwa sababu yeye na mama yako walikuwa wametengana ulikuwa zaidi na mama yako?
Si tulikuwa watatu, kwa maana ya kwa wa kwanza wale ambao tumetoka kwenye tumbo moja ni watatu. Wa kwanza wetu ni wa kike, alafu wanaofuatia ni wanaume.
Okay.
Kwa hiyo walipoachana wakagawana.
Okay.
Sasa bi mkubwa akabaki na mwanamke ambaye ndo mkubwa, alafu Mshua akaondoka na sisi. Kwa hiyo mimi nimeanza kukaa na Mshua, nakwambia na miaka 4 kama, yes, miaka kama 4. Sababu nakumbuka niliwahi kufanya tukio moja pale nikiwa na umri mdogo, mdogo sana, sikupigwa. Kwa hiyo najua kabisa sikupigwa kwa sababu ya umri wangu, lakini of course pia na huruma ya mama yangu ambaye sasa alikuwa ananilea. Kwa sababu nakumbuka vililetwa viti vipya, nikachukua wembe.
Masudi ni kama mimi.
Umeona? Sasa mimi kwa sababu ya nilikuwa nasikia raha kile kiwembe kinavyo
Yeah, mimi pia.
kwa hiyo nikachana chana yale yani nilikuwa nachana chana hivi. Nachana chana hivi, makochi mapya yameletwa miaka ya 70 huko nyuma, imagine. Kachana.
Nikaweka kikombe pembeni, wakaja pale bi mkubwa akaona na mshua akaona, sijui walijadili nini, lakini sikumbuki kupigwa. Inawezekana nilisemwa au nilikuwa mdogo sana, lakini maisha yakaendelea, yale makochi yakiwa ambapo kimsingi ni art ile pia ilikuwa
Kochi jipya.
kochi, makochi mliakata, sisahau.
Art. Hamna ise.
Sikwambii hiyo kufungua redio na kuangalia kwenye mabeti jamaa anayeongea yuko wapi. Shafanya sana.
Watoto wako sasa.
Yeah.
Kwanza pole kwa Malcolm Masoud.
Asante.
Kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana, nakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amezaliwa na alikuwa mtoto wako wa kwanza na maisha yalianzia hapo.
Ndio. Yes.
Kwa ufahamu wangu napenda sana watoto. This is a bit personal kidogo. Siku ulivyomshika Malcolm mara ya kwanza na baadaye ukaja ukajua kwamba hayuko sawa, nini kiliufanyia moyo wako?
Okay. Ni kwanza tuligunduaje? Maana lazima hapo kwenye ule mshiko ukagundua, maanake mwanzoni kabisa Malcolm kwanza alichelewa kutembea. Nakumbuka mpaka na miaka 3, kwa sababu mimi na mama yake tuliachana Malcolm akiwa mdogo sana pia, akiwa hana tatizo. Kwa hiyo akiwa kwao kule na mama yake ndo anaanza anatembea, unajua una mwana anatembea akiwa na miaka 3. Of course hujui mwanzoni. Umeona anakwenda, alafu kuna wakati akawa akiwa anacheza, unamwona ana avoid sana kukaa kwa sababu yale maradhi unajua ni misuli, na kinachotufanya tufanye yote haya ni muscles, misuli. Kwa hiyo yeye ndo dalili za mwanzo hizo, akawa akiwa anacheza ana avoid sana kukaa, kwa sababu akikaa unamuona anavyo struggle kunyanyuka. Umeelewa eh? Kwa hiyo zote hizo zikaenda mpaka vitu vingi vilivyotokea tokea. Mama yake siku moja akawa ameenda naye CCBRT, ndiko pale ambako ukaanza sasa kugundua. Sasa unajua mnapopewa taarifa, kwa sababu haianzi tu moja kwa moja kwa bumu amekaa kitandani. Yaani wanasema bana hapa bana, kwa haya ni maradhi fulani haya. Alafu mnapewa mwelekeo wake itakavyokuwa. Kwanza kwa Malcolm hata kufika miaka hii 20, 21, 22 ni pia ni rehema zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yako mazingira watu wanaweza kuambia wengine hawafiki umri mkubwa. Kwa hiyo sasa mimi nilipokuja kujua, nikija kwenye swali lako, mimi niko nina namna yangu ya kuyachukua mambo na hasa kwa sababu ya imani. Yani napoa sana kwa sababu huwa sina wasiwasi kwa mambo ya kidunia yanapotokea, kwa sababu najua mimi sio wa kwanza kutokewa na sio wa mwisho kutokewa, na haya yote yanayotokea yamewekwa kwa ajili ya binadamu. Sasa miaka tangu utoto wake, na maana miaka 10, 11 ameshaanza kukaa chini, yani hawezi tena kutembea. Alafu wakati unamuona, unawaona watu wengine watoto wao wanakuwa nao. Yani nataka uelewe namna ambavyo huwa inawaumiza watu wengi sana. Hapo linakuja swala la why us au why me? Mnajiuliza. Sasa mimi huwa sijiulizi hivyo vitu, sijiulizi kwa sababu navichukua na vikubali. Umeelewa? Na nakubali kwa sababu vina sababu nyingi sana, lakini mpaka uwe na uwezo wa kuzama sana ndo utajua. Yaani kuna mambo ambayo sisi yanatukuta ni dawa pia, dawa kwa mazingira, kwa watu wengine. Umeelewa? Nakumbuka kwenye hizi katuni ambazo nachora kuna watu nimekuwa na waudhi. Unajua, ukiona kwenye kitu tunachofanya, ukiona kuna watu wanashangilia, pia kuna watu wanaumia. Unaelewa? Kwa hiyo kama kuna watu wanafurahia katuni zako kwa sababu kuna mambo unayasema, pia kuna watu ambao wanachukia, yani wanatamani wakunyonge, wakuue. Nakutana nazo sana kwenye social media, tena especially nyakati zilizopita. Kwa hiyo kuna mtu ashawahi kuniambia, ndio maana mtoto wako ndondocha. Umeelewa?
Kwa hiyo ukienda ukisema usome, unagundua kwamba yani huyu kapona kwa mimi mtoto wangu kuwa hivi. Yani kuna amepata ahueni. Umeona, ndo maana yani hivi unachofanya unaniudhi, lakini na ndo maana wewe mtoto wako. Kwa hiyo unakuta kuna hali fulani zikitutokea katika maisha, kuna watu wanapona. Yani kuna watu unapunguziwa matatizo mengi kwa matatizo uliokuwa nayo. Naelewa vizuri? Si ndo maana umeme ukikatika tunachungulia nje. Nyumba zote zikiwa zinawaka mnahamanika yani, lakini zote kukiwa unapoa. Yani kwa hiyo kunakuta binadamu watu wengine wakiwa na matatizo na yeye anapona kwa sababu naye pia anayo. Kwa hiyo sasa mimi nilipokuja kugundua, yani nilikalipokea vizuri kabisa, kwa sababu unaona kabisa yani kila binadamu asiyekuwa na hili ana lile.
Wow. Na mama yake, kwa sababu kiimani wewe pengine uko hivyo, mama yake sasa.
Mama yake naye nataka kuamini, maana yake nisiseme nimefanya hivi nimefanya hivi, nataka kuamini hata mimi nilimsaidia. Umeelewa eh? Kwa sababu si tunaongea. Unajua mimi na mama Malcolm, unajua mkiachana, kwa sababu mara nyingi tukiachana tatizo ni mwanaume. Kwa mimi ndio jitu baya. Kibinadamu unajua huwezi kufanya sawa kwa 100%. Unaweza kuwa unapeleka hela, lakini sometimes unapeleka hela unachelewa. Kwa hiyo kuna wakati tukawa kama kukawa kuna mvutano. Lakini siku moja nikamwambia, sikiliza mshikaji wangu, imeshatokea ni na wewe tukawa pamoja kama mtu na mkewe, maana sio mtu na hawara yake, mtu na mkewe, na Mwenyezi Mungu akatujalia mtoto, umeona, baadaye tukatengana, lakini tumekuja kugundua mtoto wetu yuko hivi. Mimi nitaendelea kukosea, umeona, nakosea, naweza natuma hela, inawezekana haitoshi au unafanya nini miaka hiyo nyuma, lakini mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe nichukue ili tukae sawa, tukizozana huyu jamaa afanikiwe, umeona. Mimi nitakuudhi kwa sababu si watu wa kuudhi, umeelewa? Kwa hiyo basi nilipompa hiyo speech kwanza, tukavunja zile hasira, tukawa washikaji kwa ajili ya mtoto. Kuna mtu ambaye anachagua kupata mtoto wa aina fulani. Wote tunataka tupate watoto wazuri wakue, lakini akitokea hivi unafanyaje? Unaona? Kwa hiyo mimi jinsi nilivyokuwa nalichukua, naamini nilikuwa namsaidia sana. Sababu lazima mtu umjazie imani, lazima umwambie uende nje ya utaratibu wa kawaida, lazima utoke. Kwa hiyo nilikuwa nikimsaidia sana, na yeye akaja akawa very strong. Umeelewa? Amefanya kazi kubwa sana kwa Malcolm kuliko mimi. Umenipata? Kwa sababu yeye ndo alikuwa anakaa na mtoto. Umenipata? Maisha yake yalikatika kimsingi, kama ni sawa kutumia neno hilo, kwa sababu yani you don't have fun kama unavyo have fun watu wengine. Umenielewa? Kwa sababu ya mtoto. Umenipata? Lakini nilikuwa namwambia kwamba yani wewe una malipo yako, wewe yani umepewa hii kitu ili ufunguliwe milango, umeona, ambayo ni nje ya dunia hii. Kwa hiyo usifikiri umepoteza, kwa hiyo hujapoteza muda. Umeona? Mpaka sasa. Kwa hiyo akawa yuko, lakini wewe kama mzazi, kama mama, unajua ilikuwa inampiga wakati mwingine. Yeah.
Tutakaa hapo kidogo kwa sababu Malcolm ni mfano, na sijui kama yeye alikuwa anajua kwa maisha yake ambayo ameishi, alikuwa anawafanyia nini watu wengine kwenye swala la imani na courage na kujikubali na vitu kama hivyo.
Kukubali, yes.
Mlikuwa story gani mnapiga we na yeye? Na ulikuwa unajua kitu ambacho anafanya kwa watu wengine kwa haya ambayo nimeyazungumza mwanzo?
Kabisa. Kwa sababu Malcolm kafuata tabia zangu mimi za naelewa, yani kukubali kabisa, kukubali. Kwa hiyo kwa sababu sio kwamba Malcolm kasoma sijui madrasa akapata sijui mashehe, umeelewa eh? Sababu Malcolm hali yake ilibadilika mapema sana. Sababu Malcolm Alipokuwa na miaka 9 au 10 alivunjika mguu. Alipovunjika tena mara mbili, na alipovunjika mguu ndo hakusimama tena.
Maskini.
Yaani hakutembea tena, ndo akaa kitandani. Kwa hiyo amekaa kitandani Malcolm zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho amezaliwa nacho, si kwamba amehubiriwa au amefanya nini. Yaani kwangu mimi Malcolm hakuwa mgonjwa. Sikuwa nikimchukulia kama mgonjwa. Na yeye pia nilikuwa nasema mbele yake. Kwa hiyo tunatia story zote za kishikaji za kawaida, nikifika tunaongea mipango nini nini, tunacheka. Umeona bana? Lakini nilikuwa naambia, yani kuna time akitaka internet na namzingua, simpi. Yani sikuwa namtreat kama yani, umeona, kwa sababu sikutaka na yeye feel hivyo. Umeona? Na ndio maana akawa anaweza kuleta mabadiliko pale pale kitandani alipokuwa amelala. Na alikuwa anawashangaza watu wengi kwamba sasa wewe mshikaji wangu una miguu, unatembea, unaruka, unakwenda, afu unanungunika. Mweho nini wewe? Umeona? Mimi nimelala hapa, si hata kusogea siwezi. Na huku mwishoni ilikuwa hata mkono wake yeye mwenyewe, yani simu ukimwekea mwekea hapa ndo anaweza kufanya hivi. Lakini simu ikidondoka lazima umwekee. Na kuna time alikuwa anapitia maumivu makali sana, sababu wanaita muscle cramp. Kuna wakati misuli inashika usiku. Mka asubuhi mama yake anakwambia, dai bwana jamaa leo. Lakini jamaa alikuwa very strong, yani unakuta akawa anamsaidia hata mama yake, yani kama unayemuona hapo unaona kwamba huyu jamaa alipitia hivi lakini amevumilia. Kwa hiyo alikuwa yuko, nilikuwa najua anachokifanya kwa watu na watu wanasema, wanakuambia, watu walikuwa wanamfollow, yani amebadilisha watu wengi sana. Kuna mtu mtoto wake sijui anaumwa nini, sijui mtoto wake anaumwa nini. Kwanza ananiangalia, anatuangalia sisi kama wazazi. Umeona? Anakwenda na anamwangalia Malcolm mwenyewe. Anaona sasa, sasa utafanyaje? Ndio ishakuwa.
Yeah.
Umeelewa? Unafanyaje? Kwa hiyo unaishi. Malcolm najua watu waliwahi kumsikia kwenye vipindi vya watoto vya nilipokuwa nikienda naye kwenye vipindi vyangu. Kumbe Malcolm kumbe ndo alikuja akatokelezea hivi, ndo watu wanashangaa. Sasa kwenye kushangaa kwao ni kwamba kwa nini usemi? Naambia sasa niseme kwa nani? Kwa sababu hauguzi peke yako Salama. Yaani hii hali uliokuwa nayo wewe, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mtoto afadhali. Salama, kuna watu wana watoto, yani yule mtoto kumchukua, yani kama vile kwamba inabidi yani unabeba na hata kuongea haongei, yani unakuta mpaka pia hata uwezo wa kiakili uko tofauti. Wako watoto namna hiyo.
Kweli.
Sasa una mtoto unaweza kuzungumza naye, una mtoto anawasaidia watu kwenye kuongea, unatakiwa ushukuru. Yes.
Mwenyezi Mungu akuweke Masoud. Wewe sasa una marafiki?
Swali zuri sana.
Asante.
Bwana, mimi sina marafiki. Nina watu ambao nafanya nao kazi, nakutana nao kwenye mazingira ya kazi. Unaweza ukaita ule urafiki kwamba bana vipi, safi nini, tia story. Baada ya hapo nikichoropoka kivyangu, nikiwa kiwandani kwangu, staff wangu, wasaidizi wangu ndio wao tutanini, lakini kivyangu sina best friend, sababu marafiki sio wabaya, lakini pia mi napenda sana kufikiria Salama. Sasa there is no way ukafikiria huku unalalamika kuhusu Arsenal. Umeelewa? Yanga bwana, Yanga bwana. Huwezi kufikiria kwa sababu kufikiria kunahitaji utulivu. Sasa mimi napenda sana kuwa peke yangu ili nipate time ya kutafakari. Kwenye kutafakari huwa napata majibu ya mambo mengi sana. Napata dawa za mambo mengi sana. Unabidi uwe na uwezo wa kufikiria kwa upate time. Kwa hiyo marafiki mimi ilivyo eka pembeni.
But unaweza ukapanga kwa sababu nakwambia hivyo cause marafiki ndo watu ambao wanatusaidia tunapokuwa tuna shida, au sio? Kwa mfano umefiwa, au sio? Au umeumwa, eh? Au unahitaji boost fulani, anayekusaidia ni rafiki yako. Pengine familia ipo, lakini familia na yenyewe inakuwa inategemea kwamba huyu jamaa almaaruf lazima ana marafiki. So hapo hapo ni kwamba kwa mfano nawaza mimi Ukisema hutaki marafiki na maana wewe unajiweza.
Nikuulize swali.
Ndio.
Unaweza ukamdefine rafiki? Labda tuanzie hapo.
Binafsi nadhani naweza kwa sababu mimi marafiki zangu wamekuwa ni wale wale kwa miaka mingi sana. Sinaga rafiki mpya. Nao watu wapya wengi sana ambao nafahamiana nao.
Asante.
Umeona?
Jibu umelipata. Kwa sababu katika hali ya kawaida ilipaswa wawe wanaongezeka au marafiki katika hali ya kawaida. Kwa sababu watu uliokuwa nao miaka 20 iliyopita leo wewe umeongezeka miaka 20, labda kuna mtu amekuwa mtu mzima alafu yuko karibu na wewe, anapaswa kuwa rafiki, lakini kwa nini huongezi? Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na watu unaofahamiana nao, sawa, ambao unawasaidia na watakusaidia.
Wengi.
Wanakuja kwenye misiba, mkikutana unasimama, unazungumza nao. Akipata na shida utaenda. Ikatokea umepata na shida atakuja. Lakini yale mambo ya pika pakua, yani anaweza akaja nyumbani kwako akafanya, kwa sababu unajua kuna mstari mwembamba sana Salama kati ya kupenda na kuchukia. Yale maneno ya Kiingereza wanasema there is a very thin line between love and hate. Mara nyingi mtu ambaye ni rafiki kuna sehemu unafungua. Si anakufungulia na wewe inabidi umfungulie. Kuna mambo yako anayejua. Usimruhusu mtu akakujua sana. Kwa sababu baadaye ataitumia vibaya ile kukujua kwako.
Okay. Tutakuwa hatutendei haki kama hatutazungumzia sanaa yako ambayo ndio imekufanya sisi tukufahamu.
Yes.
Lakini lately, kwanza kabla sijafika huko, congratulations Masoud kwa kitabu.
Asante.
Congratulations kwa kazi ambazo unafanya kila siku. Congratulations kwa gari.
Asante.
Au sio? Sana sana. I hope, yes, I believe ulishaangalia mpaka mwisho.
Naulizwa sana.
Kama hivyo ambavyo unasema unaulizwa. Swali gani ambalo unaulizwa zaidi kuhusu gari?
Si baada ya launch tuliyofanya mwezi wa 4 tarehe 2, watu wanaona
Jamaa akakumbuka tarehe bwana.
aila, nakumbuka ile ilikaa sana na vyangu.
Basi una mambo yako.
Niache. Wanauliza sana, vipi? Mbona kimya? Mbona? Wengine naopata nafasi na wajibu, kwa sababu mtu mwingine anakuuliza kwenye social media. Sababu unajua akiuliza kwenye social media watu wengi wanaona lile swali, na unapomjibu pia wakati mwingine watu wanaona, ingawa hawaoni labda ile watu wengi sana. Lakini sasa kuna siku moja nilimjibu mtu, watu wengine wakakasirika, wengine wakacheka. Maana nikamwambia, ndugu yangu, hiki sio kilimo cha matikiti. Unajua? Kusema unachukua mbegu na kwenda unafukua unafukia, ukifukia unachukua maji unamwagilizia, afu unatulia, unasubiri, unaangalia juu mvua inakuja haiji, unachukua maji yako unamwagilizia, mara pap pap tikiti limetoka lile pale, unaangalia Kariakoo sijui wapi. Hii si tofauti. Hii kitu ni ngumu. Salama. Kuna mwingine aliniambia kwa nini usinge launch wakati kila kitu kiko sawa? Hapana, hili jambo unapotengeneza a generational project, it takes time. Ukimwondoa Tesla, unaambiwa kiwanda chenye umri mdogo kina miaka 90 cha magari. Waliobakia 100 na kitu huko. Alafu wewe ndio unaanza huko katika bara masikini, katika nchi masikini, katika nchi ya walaji tu. Huko katika nchi ambayo sisi tuna consume, we don't produce. Maana huwezi ukatuita sisi ni producers. Umeelewa?
Labda wa maneno.
Sasa wewe unataka unaanza kuvunja miiko. Kwanza wenyewe watu wako kwanza wanashangaa. Na by the way, watu lazima waelewe una hizi startups, yani huku chini kwenye kuanza. My friend, huku hakuna business plan, hakuna strategic plan, yani huku ni hustling.
It all goes out of the window. Unaweza ukawa nayo alafu yani yeah.
Haifanyi kazi kwa sababu business plan ni urembo, mtu anaandika ya itakuwa hivi, lakini reality ikoje? Kwa hiyo huku chini ni hustling, una hustle, unaamka asubuhi, unakwenda, mnalisongesha, mnapiga hatua. Sometimes kuna siku inatokea salama, unaona kama giza, hamna kinachoenda.
Crazy.
Very.
Nimependa jinsi ambavyo umeelezea cause ina makes a lot of sense. Jinsi ambavyo umesema viwanda ukiachana na Tesla, vingine vyote vina miaka 70, 100 na hivyo. So litakuwa tu inshallah kwa rehema zake.
Amen, amen.
Tanzania yako, Tanzania ya kwenye ndoto yako, ni Tanzania ipi?
Natamani iwe ni Tanzania ambayo tunaamka alafu tunaweka nguvu katika manufacturing, kwa sababu sisi sasa hivi ni wachuuzi. Yaani sisi tunafanya biashara ya kitu ambacho kimetengenezwa na mtu mwingine. My friend, yule ataendelea kuwa tajiri kwa sababu kadri idadi ya watu wako inavyoongezeka, ina maana walaji wa ile product ama ile huduma wanaongezeka. Unamwambia yule kule naongeza idadi, anaongeza mitambo, anaongeza idadi ya wafanyakazi. Kwa hiyo yule kule anatengeneza ajira zaidi kwa watu wake, kwa sababu yeye ndo anatengeneza, alafu nyinyi mnanunua, mnakuja mnaweka bei kidogo, mnauza huku kwenu. Kwa hiyo naitamani Tanzania ambayo itakuwa inatengeneza, inazalisha, alafu sisi wenyewe watu wetu watachukua, watauza ndani na nje. Wa nje wakinunua kutoka ndani yetu sisi tunaozalisha na kutengeneza, na wa ndani wakinunua, zile hela zote zinabakia hapa. Kinachonenepa ni kiwanda cha hapa. Watu wetu wanapata ajira, watu wetu wanapata kazi, serikali yetu inapata mapato, inapata kodi na mambo, na inatambulika. Lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa tunanunua. Yaani sisi ni consumers, sio producers. There is no way mkaenda mbele hata miaka 110 na elfu na ngapi huko, kama nyinyi mtakuwa kazi yenu kununua. Kwa sababu swali la msingi, mnanunua hela mnapata wapi? Ndio maana watu wanaiba sana, kwa sababu nyinyi hamna hela, hamjajitengenezea utaratibu wa kuzalisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja Salama, sijui kama muda unatosha kidogo tu. Tufanya Maisha Plus ya kwanza, wale vijana 30 walikuwa wanapewa chakula bure. Tunawapa chakula bure. Na mnajua anakula nini. Season ya pili tukafanya, ya tatu nikawaangalia. Nikamwambia sikilizeni, kuanzia leo hamna chakula bure. Kila mtu namkopesha buku. Sawa? Kwa nakupa 14,000 kwa wiki mbili. Kwa nikachukua 420,000 30,000 nikaitumbukiza kijijini kwa watu 30. Nisikilize vizuri sana. Kwa watu 30. Nikawaambia kila mtu nampa shilingi 14,000. Wastani wa buku kwa siku. Sawa? Ikifika siku ya 14 nataka unirudishie hela yangu, shilingi 14,000 yangu. Tengeneza kitu. Alafu kile kitu kikitengeneza, sisi ikifika Jumapili, maana ilikuwa kila Jumapili tunafanya live, tunafanya eviction. Ikifika Jumapili sisi tutawaalika wageni kutoka nje waje kununua bidhaa hapa. Sawa? Na napozungumzia jinsi ya kuitumia akili yako, tuliweka na duka tukawakopesha baadhi ya vijana. Sawa? Ingia dukani nyinyi wanawake, chukua unga wa ngano, tengeneza chapati, wauzie hao wenzio 30. Utajiri maana yake ni hizi 10,000 10,000 nataka nizichukue, 14,000 14,000 zote nataka nizichukue mimi, sio kwa kuwaibia. Tumia brain yako kuzichukua ili hizi fedha. Kwa hiyo buni kitu, tengeneza kitu, uchukue hela za hawa watu. Sawa? Watu wakaingia wakatengeneza majamvi, wakatengeneza sijui fyagio, wakatengeneza viti, wakachonga miko, wakachonga sijui vitu gani, vibao sijui vya nini. Ilipofika Jumapili ya kwanza, maana si nimewapa kwa siku 14, kwa hiyo kuna Jumapili mbili. Jumapili ya kwanza watu wakauza. Na tukawaomba sana, jamani, njoni mnunue bidhaa za hawa watu, ukiona inakupendeza. Kwa mtu anakuja ananunua mwiko sijui shilingi 3,000, 5,000, ananunua jamvi sijui shilingi 6,000, ananunua sijui kiti kimechongwa sijui shilingi ngapi, kwa sababu kamba zote unatoa kule kule. Umeelewa? Jumapili ya kwanza watu maisha yakaendelea. Ikafika Jumapili ya pili Wakafanya the same. Ilipofika Jumatatu, nilipokaa sasa naanza kukusanya fedha, nimekaa na karatasi, namuuliza, ehe, nilikupa shilingi 14,000 Jumatatu ile, una shilingi ngapi? Anaambia, bro, kwanza 14,000 yako hii hapa, alafu hapa nina shilingi 7,000, mwingine na 10,000, mwingine na shilingi 30,000, mwingine na 40,000, mwingine bro, ile 14,000 sina, yani sina chochote. And it is okay kwa sababu katika society utegemei watu wote wakawa sawa. Yani ile kupishana inawezekana. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine alikuwa anakula tu hela yake, mwisho akaombaomba kijijini. It's okay. Lakini kuna watu ambao walipata. Kwa hiyo nikachukua kiwango kilichozidi. Nimechukua ile 420,000 ukipiga hesabu ilikuwa 400,000 na kitu ambayo niliwapa mimi, niliingiza, sawa. Alafu nikachukua hela iliyozidi nikajikuta ina maana ni kama gross domestic, umeelewa, ile GDP ile imekuwa. Hawakununua vitu nje isipokuwa walikutumia akili zao wakatengeneza vitu, watu wa nje wakawa wanakuja kununua. Sasa ile ni kama kuexport, maana yake yani mna export bidhaa, yani una export bidhaa, yani umetengeneza kiti unakiuza Uingereza, unakiuza Marekani, unakiuza wapi. Tulipomaliza ile show, siku moja nilikuwa nimekaa na profesa mmoja akaniambia, Masudi, umeelezea nadharia ya uchumi kwa lugha nyepesi kabisa, kwamba ukitaka taifa lako likue, watu wako watengeneze vitu, wauziane wenyewe wenyewe kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, kama walivyokuwa wanauziana chapati, si ndio? Mtu mwingine anakwenda anamfulia nguo, analipwa ndani kwa ndani, na vitu vingine mnatengeneza mnauza nje. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya makusudi. Juzi nilikuwa naangalia chati inayoonyesha China analeta nini huku na sisi tunapeleka nini kule, mbingu na ardhi.
Lazima.
Yani ukiona wewe, yani tena hapa katikati ndio imetokea kidogo, lakini ukiona idadi ya Watanzania wanaochukua dola 7,000 7,000, 10,000 10,000, 8,000 8,000, 20,000 wanakwenda kuziacha China, my friend, unatakiwa ujifungie ulie.
Nilikuwa nataka nikuulize kitu kuhusu Maisha Plus. Nitafanya hivyo. Sijaiona show karibuni. Na hivyo pia ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizalishe sisi kama ma content creators na stuff like that. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo ambazo pengine zimekufanya kidogo useme tusubiri?
Ile program inachukua sana hela kwa sababu inahusisha kusafiri, inahusisha kusafiri ndani ya nchi, inahusisha kusafiri ndani ya Afrika, kwa maana ya kwamba tulishafikia level ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania yenyewe, Burundi, Rwanda, tukataka twende South Sudan, na sasa hivi pengine tungekwenda na Congo, kwa maana ndio mchanganyiko wa East Africa. Sasa ina gharama kubwa sana. Yani ni show ambayo mnatumia milioni 200, 300, 400, umeona? Hasa ni fedha ambazo unatamani a TV station ione kile kitu ambacho kinasaidia pia na vijana, kwa sababu wakiwa kule tunawatengenezea zile challenges za tunazitengeneza ili kumfanya mtu akawa na akawa na resilience, akawa na uwezo wa kusubiri, akawa na uwezo wa kuact haraka haraka, unaona, yote tunawatengenezea, na wakitoka unabadilika kabisa. Sasa unatamani upate TV ambayo itaelewa, watu ambao wataelewa, watatengeneza mazingira hayo. Lakini sasa upati, yani huoni watu wanataka, hawataki vitu kama hivyo. Sasa na ukisema uweke sana hela yako pale, maana yake ni kwamba mwisho wa siku maisha yako yatakuwa hayaendi. Kwa hiyo iko kabatini.
Basi tupige dua pia kwamba
Ewa. Kabisa, kabisa, kabisa.
aje mtu.
Watu, taasisi, yeah.
Yeah. Kwa sababu katika vitu ambavyo kwa watu kama DSTV, Big Brother inawalipa sana. Na pengine ile Big Brother Africa ilikuwa haiwalipi kama ambavyo inawalipa Big Brother Nigeria, ambayo saizi ni kubwa na wamekuwa wakiifanya karibia kila mwaka. Tumalizie kwa wewe kuniambia mimi unataka watu wakukumbuke vipi?
Nataka watu wanikumbuke vipi? Watu wanikumbuke vipi?
Masoud Kipanya. Natamani wamkumbuke Masoud kama mtu ambaye alitokelezea Tanzania na hakuwahi kujuta kuwa Tanzania, kwa sababu kila kwenye ambako kunaona kuko ovyo ndiko kuna fursa nyingi sana za kimaisha. Umeona, ni mtu ambaye alikuwa anatamani aingie kwenye vichwa vya watu wengi sana, abadilishe mitazamo ya watu, umeelewa, eh? Watu wawe more positive, umeelewa, si tu kwa sababu ya kuendelea kimaisha, lakini pia kupunguza mizigo mingi sana ambayo tunakuwa tuko nayo, umeelewa, eh? Na ndio maana nawaachia vitu kama hivi ambavyo nadhani wakivisoma watakuja kuelewa. Ni mtu ambaye alikuwa anataka anatumia nafasi aliyokuwa nayo kuleta mabadiliko chanya kwa watu kwenye maeneo yote ya kimaisha.
Okay. Wewe ni role model wa watu wengi sana, ikiwa pamoja na mimi. Ehe.
Okay.
Yes. Na bahati nzuri mimi nimependelewa kidogo na kufahamu, na siwezi kusema ni rafiki yako kwa sababu hauna marafiki. Una watu ambao mnajuana.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwamba na namba yako ya simu. Umenisainia kitabu?
Natakiwa ni sign, eh?
Please.
Okay.
Wewe ndo author bwana.
Hivi ukiambiwa kusaini unaandika nini?
Sijui ya ndia salama, sijui nini, unajua mimi. Yaani vyote.
Eh?
Wakati Masoud anafanya mambo yake hayo, mimi nimeshamshukuru na nimefurahi kupata nafasi hii. Big up kwako wewe ambaye kwa mara nyingi sana umekuwa ukisema Masoud, Masoud. Leo tumeweza kukamilisha. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, tunakushukuru sana kwa kutuangalia na kutusikiliza. Unaweza kutufollow kwenye social media zetu. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya Masoud na kila mtu, mimi naitwa Salama. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,